Vile watoto wafundishwe kazi za wajibu wao katika nyumba. Wafundishwe kazi za wajibu wao katika nyumba. Watoto waanze kufanya kazi. Watoto waanze kufundishwa kazi. Watoto wasipofundishwa kazi kuanzia katika umri huu, ndiyo ile inafika mahala binti ameshakuwa mkubwa, anataka kwenda kwa mume, hana anachokijua. Kwa nini hana anachokijua? Kwa sababu hakufundishwa, kwa sababu hakuelekezwa, alionekana bado ni mdogo. Mama zangu, watoto wetu siku hizi tunawapeleka shule, tena wengi tunawapeleka katika mashule ya bweni. Akirudi nyumbani amekaa na sisi kwa muda wa mwezi mmoja. Mwezi mmoja huo unasema mwanangu amechoka. Alikuwa wapi? Shule. Anapewa uhuru wa kufanya nini? Wa kupumzika. Tahamaki. Amemaliza shule, anaenda, anarudi nyumbani. Mume huyo kafanya nini? Katokea. Mume katokea, binti hajui kazi, kwa sababu akiwa katika umri huo hakufundishwa zile kazi za wajibu wao katika nyumba. Kwa hiyo watoto waanze kufundishwa kutandika kitanda chake mara anapoamka. Watoto waanze kufundishwa kufua nguo zao na kuzinyoosha na kuzipanga vizuri katika sanduku au katika kabati. Na ni mlezi. Kule shuleni mimi ni mwalimu wa cooking club, darasa la mapishi. Basi anakuja mtoto, unampa kile kipario cha kuparia nini? Karoti. Anakigeuza juu chini chini juu. Alafu anakwambia teacher, mbona haziparuriki? Zitaparurikaje wakati umegeuza? Unamuuliza imekuwaje? Anasema sijawahi kupika mimi hata siku moja. Hili ni kosa la mtoto? Hapana, ni kosa lako wewe mzazi. Mtoto wa miaka 8, 9, 10 aanze kufundishwa kupika. Kidogo kidogo tu. Chai ya watu wawili, watatu, wanne mpe apike yeye. Akosee umwambie kwamba chai hii umefanya nini? Umekosea. Nakumbuka siku moja nililetewa biharusi. Kabakisha wiki 2 tu kuolewa. Mimi biharusi nikiletewa nyumbani kwangu namfanya yeye ndo mama mwenye nyumba kwa hizo siku zote ninazokaa naye. Kwa namwambia wewe ndo mama mwenye nyumba kuanzia leo. Nia yangu ni nini? Nimuone zile skills za kuiendesha nyumba anaziweza. Sasa siku ya kwanza asubuhi ameamka amepika chai. Ninaionja chai, chai mbichi. Nikamwambia chai mbichi. Akasema ha, chai mbichi? Toka lini chai ikawa mbichi? Nikamwambia kwani wali ukipikwa unakuwaga mbichi au mbichi? Ukikosea. Akasema unakuwa, lakini sio chai ukti. Nikamwambia chai mbichi. Chochote kinachopikwa kinaweza kuiva na kinaweza kisiive. Kwa hiyo hata chai vile vile usipoipika vizuri inakuwa mbichi. Nikamrudisha jikoni, nikaanza kumwelekeza namna ya kupika chai. Kisha nikamwambia testi chai uliopika wewe na tuliopika pamoja zinafanana? Akasema kweli. Mtoto unamfundisha kuchemsha chai na sio kupika chai. Ndio matokeo yake anapika chai mbichi, sababu wewe umemfundisha kuchemsha chai. Na wakati ule mtuma, hebu nenda kachemshe chai, anachemsha kweli. Mwambie nenda kapike chai ili atulie, apike chai hive. Sio achemshe dakika 2 kashafanya nini? Kashaitoa. Viungo havijakolea, majani hayajaiva, mwisho chai inakuwa mbichi. Kwa hiyo tuanze kuwafundisha watoto Vitu vya wajibu, ili wanapofikia kuwa wakubwa basi haiwi ngumu kwao katika utekelezaji. Watoto wetu wanapokaribia kuingia kwenye bale, kipindi cha kukaribia bale, mtoto wa kike awe karibu zaidi na mama yake, na mtoto wa kiume awe karibu zaidi na nani? Na baba yake. Kwa nini awe naye karibu? Kipindi hiki watoto wanaingia kwenye mabadiliko, kwa hiyo wanakuwa na maswali mengi sana, maswali ambayo usipokuwa naye karibu hatamuuliza nani. Ukiwa naye karibu ukatengeneza naye urafiki, anakuuliza unamwelekeza, anakuuliza unamwelekeza. Kwa hiyo hata ikifikia ameingia kwenye bale, kwake linakuwa sio jambo geni na sio jambo jipya, na inakuwa rahisi kuja kukuambia mama yake ili umpe maelekezo mazuri zaidi. Na naomba niwahusie kina mama wenzangu, watoto wanapovunja ungo msiwapeleke kwa watu wengine kuelekezwa, waelekezeni nyinyi wenyewe. Huko mnakowapeleka hamjui wanaambiwa nini, hamjui wanaelekezwa nini, hamjui walichoambiwa ni sawa ama sio sawa, walichoelekezwa ni sahihi ama sio sahihi. Mwalimu mzuri wa mtoto ni wewe mama. Usione haya, usione aibu. Aibu ya nini na yule mwanao? Eti mimi nitamwambiaje sasa? Nitamwambiaje sasa? Umemzaa mwenyewe, ushindwe kumwambia? Mimi kiukweli namshukuru sana mama yangu, na always namuombea kwa Allah Subhana wa Ta'ala ampe maisha mazuri mno huko aliko katika maisha ya barzakh, na akamjalie pepo ya daraja la juu kabisa. Mimi mama yangu hakuwahi kunitafutia mwalimu wa kunifundisha kitu. Mwalimu alikuwa ni yeye mwenyewe. Nimekuwa kanikalisha chini mwenyewe, kanielekeza mwenyewe kila kitu. Maneno aliyoniambia wakati huo yako kichwani kwangu mpaka leo. Nini maana ya kukua? Na yalinijenga na kunifanya kuishi kwa tahadhari katika maisha yangu yote mpaka ninaolewa, baada ya yeye mwenyewe kuniambia nini maana ya kukua. Lakini mtoto unampeleka kwa shangazi, unampeleka kwa jirani, unampeleka sijui kwa rafiki yako. Huyo rafiki yako unajua kama anakutakia mema wewe? Moyo wake unaujua vizuri. Unajuaje atakachomfundisha mtoto wako? Ndio mwisho wake mtoto anapotoshwa, na yale aliyopotoshwa anayafanyia kazi, alafu unakuja kupata matokeo, tena matokeo yaliyokuwa mabaya. Kwa tujenge utamaduni wa kuongea na watoto wetu na kuwaelekeza wenyewe, hasa katika umri huu wa bale. Katika umri huu wa bale tuwahofishe watoto kwa Allah na tusiwahofishe katika vitu vya kidunia. Wakimhofu Allah na wakamuogopa Mwenyezi Mungu watajilinda na kujitunza. Tusiwahofishe maradhi ya ukimwi, tusiwahofishe kupata mimba, tuwahofishe kwamba hichi Mwenyezi Mungu amekataza. Ukimhofisha ukimwi, anakwambia nitatumia protection. Uongo? Hujamkataza zinaa kwa sababu zinaa ameikataza Mwenyezi Mungu. Umemkataza zinaa kwa sababu atapata maradhi. Maradhi yana namna yake ya kuyaepuka, kashafundishwa shuleni. Kwa anajua aha, kumbe shida ni maradhi tu, nitatumia protection ili nisipate nini? Maradhi. Unamhofisha mimba, matokeo yake watoto wadogo wanaingia kwenye matumizi ya contraceptives, matumizi ya dawa za kuzuia nini? Za kuzuia mimba, kwa sababu wewe umemhofisha kupata mimba. Matokeo yake anaanza kutumia P2 tokea akiwa bado ni binti mdogo. Anaweka kijiti tokea akiwa bado ni binti mdogo. Mwisho wa siku anakuja kukua, Anatafuta watoto, watoto hawapatikani. Kumbe watoto alishawazuia siku nyingi tokea akiwa bado ni binti mdogo kabisa, kwa sababu wewe mzazi wake hukumwelekeza kwa kumhofisha kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Ukimjenga mtoto hofu ya Mwenyezi Mungu, popote alipo atajua kwamba Allah anamuona. Weza wewe mzazi wake upo au haupo, Mwenyezi Mungu ana jicho ambalo hafichwi, anaona visivyoonekana. Kwa atakuwa anajizuia kufanya mambo kwa sababu Allah amekataza na kwamba Allah anamuona. Kwa tujenge utamaduni huo watoto wetu wanapofikia katika kipindi hiki cha kukaribia balehe. Watoto wa kiume katika umri huu wahimizwe kupenda sana kukaa msikitini na kujielimisha juu ya mambo mbalimbali ya kiibada. Kina baba, chukueni wanenu mwende nao wapi? Msikitini. Sio wewe unakwenda kuswali, mwanao unamuacha. Wawe wanakwenda msikitini pamoja na watoto wao wa kiume ili wajifunze swala na wapende kuiswali swala hiyo wakiwa msikitini tokea wakiwa wadogo. Msihofie wataenda kupiga kelele, wataenda kufanya fujo. Hapana. Kidogo kidogo, leo atapiga kelele, utamkataza, kesho atapunguza, mwisho ataacha kabisa. Mimi nakumbuka mdogo wangu mmoja wa kiume aliye kufanya kituko msikitini wakati swala inaendelea mpaka imamu akacheka. Lakini baadaye akaelimishwa, hakufanya tena nini? Hakufanya fujo. Yuko na baba, swala inaendelea, akamchoropoka. Akaenda nyuma kabisa ya msikiti, akachukua lile tairi lile, akalieka chini, akaanza kurukaruka juu, anacheza shilingi ya Nyerere, katikati kuna mwenge, zunguruka huko nyuma utamkuta mwenyewe, doli doli anaruka. Mpaka imamu kule akafanya nini? Akacheka na swala ikakatishwa, ikabidi wamfukuze, alafu ndo waanze upya. Lakini toka siku hiyo alipoambiwa ulichokifanya ni kibaya, mpaka swala imekatishwa kwa ajili yako, hakurudia tena. Lakini baba hakuacha kwenda naye msikitini kwa sababu amefanya kituko ndani ya nini? Ndani ya msikiti. Na mpaka leo haachi swala. Lakini ni kitu ambacho alijengwa tokea bado akiwa ni kijana mdogo. Lakini watoto wanapaswa wafuatiliwe katika umri huu, wajulikane nani ni rafiki zao. Ni muhimu sana kuijua kampani ya mtoto wako, kwa sababu kampani ndizo zinazoharibu watoto. Nyumbani unamwelekeza vizuri, akienda shuleni, akienda madrasa, ana marafiki wabaya, marafiki wanaovuta bangi, marafiki wasiopenda kusoma, marafiki wanaopenda mambo ya kijinga. Kidogo kidogo anaanza kuvutwa, tahamaki, anavutika kabisa. Kwa hiyo ni muhimu mzazi ufuatilie, ujue rafiki wa mtoto wako ni kina nani, wa nyumbani, wa shuleni na wa madrasa. Lakini wafundishwe kujishughulisha na masomo yote, masomo haya ya secular pamoja na masomo ya dini. Wasibague masomo, wakaweka mkazo mkubwa katika masomo haya ya kisekula, wakaacha kujishughulisha na masomo ya dini. Matokeo yake wanajikuta watoto wamebobea upande mmoja, kulala na kuamka mapema kwa ajili ya kuwahi swala ya alfajiri. Unapomwambia nenda kalale mapema, sio lala mapema ili kesho uwahi shule. Mwambie lala mapema ili uwahi kuamka kwa ajili ya swala ya alfajiri. Akishawahi swala ya alfajiri atachelewa shule? Haiwezekani. Kwa unakuwa umemjenga katika jambo la Mwenyezi Mungu na si katika jambo la kidunia. Atafahamu kwamba mimi natakiwa kuwahi kuamka ili nifanye ibada na sio kuwahi kuamka ili niwahi kwenye nini? Kwenye kazi ama kwenye shule. Wakisha balehe wafundishwe kujitunza.
Na kuijua maana ya kubalehe na kuifahamu thamani yao kama mtoto wa kiume na kama mtoto wa kike. Wasipoijua thamani yao hawatojithamini. Wasipojua maana basi watakuwa wanajiendea tu. Kwa katika umri huu watoto wafundishwe kujitunza. Sisi wazazi, concentration yetu katika kujitunza ni kwa mtoto wa kike. Au unasema uongo jamani? Nataka mtoto wa kike ndio unamfundisha, ndio unamhimiza ajitunze ili aolewe akiwa bado ni nini? Ni msichana. Lakini kwa nini hatuwafundishi watoto wa kiume nao waoe bado wakiwa wavulana? Kwa sababu umemfundisha mmoja na mmoja umemuacha. Huyu uliyemuacha ndiye atakayemdanganya huyu, hatimaye ashindwe kujitunza. Kwa sababu huyu hujamuonyesha umuhimu wa yeye pia kujitunza, aoe akiwa bado ni nani? Ni mvulana. Matokeo yake tunakuwa na wasichana waliojitunza alafu wanaolewa na wavulana wahuni. Au nasema uongo? Anamuona mshamba. Mimi nishawahi kuletewa kesi, binti kajitunza alafu kaolewa na jitu lisiloeleweka, anaambia unanisumbua bwana. Si hajazoea hayo mambo, unanisumbua bwana, bora ningeoa gumegume. Kwa sababu yeye hajui thamani ya kile kitu, hakufundishwa, hakuelekezwa. Kwa hiyo binti akawa very disappointed na ile ndoa, na matokeo yake ndoa ile haikudumu, kwa sababu wameoana watu wawili wasiofanya nini? Wasiofanana. Matokeo yake mtihani ukawa ni mkubwa. Kwa hiyo watoto wote wa kike kwa wa kiume wafundishwe kujitunzwa. Wafundishwe vile vile kuijua heshima yao, thamani yao na mipaka yao iko wapi. Waijue heshima yao, waijue thamani yao na waijue mipaka yao iko wapi. Waache kabisa utani na watoto wa kike au watoto wa kiume usiokuwa na maana. Mtoto wako wa kike aijue thamani yake, kwamba utani utani na wavulana hauna maana yoyote, kwa hiyo asiuendekeze. Watoto wa kike wajiepushe kujisogeza au kukaa karibu na wanaume. Leo hii unakuta watoto wa kike ndani ya daladala wanaambiwa wapakatane na wanapakatana. Mtoto wa kike kampakata mtoto wa kiume, wa kiume kampakata mtoto wa kike. Konda anataka watoto waingie wengi, anawaambia hivyo. Kwa mtoto aliyefunzwa na aliyeelekezwa hawezi kukubali kupakatwa na mtoto wa kiume. Kwa tuwaelekeze waijue heshima yao na waijue thamani yao. Lakini tuwaelekeze wawe wajasiri na wasijali kulaumiwa. Awe jasiri, aweze kujitetea, aweze kujisimamia. Sio akilaumiwa kidogo tu basi anaona sasa watu wananilaumu. Sasa mimi watu wananiona mimi mshamba. Sasa mimi ninaonekana mjinga. Mimi ninaonekana wakuja. Kwani ukionekana wakuja ndio nini? Kwani ukionekana mshamba ndio nini? Hii inatokea kwa sababu hatujawafunza kuwa majasiri. Lakini kingine, tuwaelekeze hawa watoto wetu na tuwafundishe wasijiingize kwenye mahusiano wakiwa bado ni mabinti ama vijana wadogo. Wasiingie kwenye mahusiano wakiwa bado ni wadogo, wasubiri. Tuwafunze kuwa na subra mpaka muda wao utakapofika. Watoto wetu leo kwa sababu ya kuvutiwa sana na wanaoyaona kwenye television, wanajikuta wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na umri mdogo sana. Vile vile watoto wafundishwe kutoshirikiana na makundi maovu kama makundi ya uvutaji bangi, makundi ya wizi, makundi ya matumizi ya madawa ya kulevya na makundi mengine yanayofanana na hayo. Mwelekeze Makundi yatakayoshirikiana nayo yawe ni makundi ya watu wema na yasiwe ni makundi ya watu waovu. Wafundishwe vile vile kuzingatia usafi wa miili yao, mavazi na hasa yale ya ndani. Usafi wa mwili, usafi wa mavazi, hasa hasa mavazi ya ndani. Unakuta binti nje kapendeza, lakini msogelee karibu, anatoa harufu mbaya. Kwa nini? Hajafundishwa nguo ya ndani aivae kwa muda gani. Kwa hiyo anashinda nayo kutwa nzima, kwa sababu hajaelekezwa, hajafundishwa. Kwa tuwafunze watoto wetu usafi hasa wa nguo zao za ndani. Lakini watoto wapewe elimu sahihi ya afya ya uzazi. Elimu sahihi ya afya ya uzazi. Hata mara nyingi nikilizungumza hili naambiwa sasa hatujui, tutawafundishaje? Ndio ujifunze. Madarasa yapo, tafuta watu wa kuwaelimisheni nyinyi kwanza kuhusiana na afya ya nini ya uzazi, ili iwe rahisi kumwelimisha mtoto wako. Watoto wana maswali mengi kuhusu afya ya uzazi. Anakuja binti anakwambia, madam, mimi mbona katika mwezi mmoja naingia kwenye siku zangu mara mbili? Sasa unamuuliza, kwani uliingia tarehe ngapi? Tarehe 1. Alafu ukaingia tena tarehe ngapi? Tarehe 29. Huyu kaingia mara mbili kwenye mwezi mmoja? Hapana. Mzunguko wake ni wa siku 28. Kwa tarehe 1 mpaka tarehe 28 mzunguko umeisha. Tarehe 29 anaanza mzunguko mwingine. Lakini je, anajua? Mama hajafanya nini? Hajamuelimisha. Binti anakwambia mimi ninakaa kwenye siku muda mrefu. Haya, muda mrefu huo siku ngapi? 7. Hajui kwamba kukaa katika siku 7 ni hali ya nini? Ya kawaida. Lakini elimu hiyo hajafundishwa. Binti anakwambia mimi mbona ninakaa siku 35, wenzangu mbona wanamaliza haraka? Hapana, watu hawafanyi nini? Hawafanani. Kuna wenye mzunguko mfupi sana, siku 14. Mzunguko wa kati siku 21. Mzunguko wa kawaida siku 28, na mzunguko mkubwa mpaka siku 35. Lakini kwa kiasi gani mabinti zetu tunawapa hii elimu ili isiwatie utata? Kwa mama zangu katika umri huu wa miaka 8 hadi 14, hayo ndiyo mambo ya msingi tunayotakiwa kuwaelimisha watoto wetu, wafundishwe ili iwe rahisi wao kuweza kujifahamu vizuri. Muda wangu umeisha na hatua ya tatu hatujaigusa, kwa hiyo hii tena tutasamehe. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.